Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Heri ya mwaka mpya wa 2025. Ndugu yangu, nina salimu tena kwa mara nyingine katika jina la Yesu. Ninaitwa Askofu Philipo Mafuja Magwano. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata muda huu kwa ajili ya kutoa salamu za mwaka mpya wa 2025. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema zake na rehema zake alizotuwezesha kumaliza mwaka wa 2024. Haikuwa ni kazi rahisi, ilikuwa ni safari ndefu ya siku 366 kwa mwaka. Mungu alikuwa mwaminifu katika miezi yote 12, katika majuma yote 52, lakini katika siku hizo 366 ametulinda kila tulipokuwa tunaamka, tunatoka, tunarejea nyumbani. Ametulinda kiafya, ametuepusha na mabaya. Sisi tulio wazima, tuliofanikiwa kuona mwaka huu mpya, hakika Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Na sasa tumeuanza mwaka mpya wa 2025. Na kwa vile sisi ni Wakristo, hatuna budi tena kuukabidhi mwaka huu kwa Mungu, kujikabidhi sisi wenyewe, sisi binafsi, familia zetu, lakini pia jumuiya zetu na makanisa yetu na taifa letu la Tanzania. Ninapenda sana kuweza kusema mstari wetu wa mwaka kwa hasa kwa kanisa letu la Uaskofu la AIC Magomeni ambao tumeuchagua tuweze kusafiri nao katika mwaka mzima huu wa 2025. Somo letu ambalo tunatembea nalo ni kupata kibali cha Mungu. Katika kitabu cha Mithali sura ile ya 3 aya ya 4, neno la Mungu linasema, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Ndugu zangu wapendwa, swala la kuwa na kibali ni la muhimu sana katika mfumo wa maisha ya mwanadamu. Tunahitaji vibali vingi sana. Cheti cha kuzaliwa hicho huwa ni kibali. Leseni ya kuendeshea gari huwa ni kibali. Kibali cha kujengea nyumba, kama huwezi kuwa na kibali huwezi kuruhusiwa kujenga nyumba, na hasa katika maeneo ya miji. Pasipoti, huwezi ukasafiri bila kuwa na pasipoti au tiketi kwenye ndege, kwenye treni, kwenye meli. Kwa hiyo tuna vibali vingi sana katika maisha yetu. Kwa hiyo ninaposema ni mwaka umeanza, tumeianza safari ya siku 365 kwa mwaka wa 2025. Kwa hiyo sio kazi rahisi. Najua kila mmoja wetu ana mipango, ana mikakati katika miezi hii 12. Inaweza ikawa ni mikakati ya kifamilia, inaweza ikawa ni mipango ya biashara kwa ajili ya uchumi wetu, inaweza ikawa ni mipango ya elimu, inaweza ikawa ni mipango ya safari. Kuna wengine wanaoa na kuolewa, kuna wengine wataozesha, kuna wengine wanatarajia kupata watoto. Kwa hiyo kila mmoja wetu anayo mipango, na sasa mambo haya yote yanahitaji kibali cha Mungu, na ndio maana nimesema ya kwamba mwaka wetu huu ni wa kumwomba Mungu aweze kutupa kibali, aweze kutupatia kibali, kwa sababu bila kibali mambo yanakuwa ni magumu. Unaweza ukashindwa kufanya mipango kwa sababu ya kukosa kibali. Ukikosa kibali huwezi kuruhusiwa kufanya biashara. Ukikosa kibali barabarani huwezi kuruhusiwa kuendesha chombo cha moto. Kwa hiyo kibali ni cha muhimu. Sasa tunajua mwanadamu huwa anatoa kibali. Tunajitahidi sana kupata kibali cha wanadamu, na wanadamu, kibali cha mwanadamu kina mipaka, kina mipaka kwa maana ya kwamba kuna mpaka wa muda. Unaweza ukapata kibali cha mwaka mmoja. Mfano, mimi juzi nimepigiwa simu na ajenti wangu ambapo huwa ninakata bima kwa ajili ya gari, ananiambia, ananikumbusha tarehe ya kulipia kurenew bima ya gari.
Sasa nikichelewa, maana yake nisipokuwa na bima nitasumbuliwa barabarani. Kwa hiyo kibali cha mwanadamu kinakuwa na mipaka ya muda. Kibali cha mwanadamu kina mipaka ya kijiografia. Maana yake ni kwamba unapopata kibali Tanzania, kibali hicho huwezi ukakitumia Kenya, huwezi ukakitumia Marekani, huwezi ukakitumia Uganda ama Saudi Arabia, kwa sababu kuna mipaka ya kijiografia. Lakini pia kibali cha mwanadamu kwa kweli ni kibali ambacho kina mambo mengi sana. Tunazungumza kwa habari ya kupata kibali cha Mungu. Unapopata kibali cha Mungu ni cha muhimu sana katika maisha yako. Kwa nini tunahitaji kibali cha Mungu? Ni kwa sababu Mungu wetu ni muumba mbingu na nchi, maana yake uwezo wake ni mkuu. Ndio maana tunahitaji tuwe na kibali cha Mungu. Lakini pia ulinzi wa Mungu ni mkubwa sana kuliko wa mwanadamu. Ndio maana tunahitaji tuwe na kibali cha Mungu. Kwa hiyo mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa kibali, ni mwaka wa kibali. Ninatamani sana ndugu zangu, ninatamani sana waumini, vijana, wazee, watoto wetu waweze kupata kibali cha Mungu. Makundi yetu yaliyopo kanisani, idara zetu ziweze kupata vibali vya Mungu. Lakini pia viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa, wachungaji, mimi askofu, niwe na kibali cha Mungu. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kupata kibali cha Mungu. Maana yake bila kuwa na kibali mambo yanaweza yakawa ni magumu sana. Wana wa Israeli walikihitaji kibali cha Mungu. Ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 22 na aya 29, walitakiwa kumtolea Bwana dhabihu ambayo walimchinjia Bwana mnyama ili kusudi wapate kukubaliwa, ili waweze kupata kibali. Kwa hiyo walichinja, maana yake walitoa shukrani ya kuchinja na wakamchinja mnyama, maana yake walimwaga damu ya thamani ili waweze kupata kibali. Kwa hiyo na sisi katika safari ya mwaka huu, ndugu zangu wapendwa, mnaonisikiliza, mnaonitazama, ni kuendelee kukutia moyo, unahitaji kupata kibali cha Mungu. Kwa hiyo salamu zangu za mwaka wa 2025 ni salamu za kukuambia ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kibali. Unahitaji kupata kibali cha Mungu. Unahitaji kuwa na kibali kwenye masomo yako, kibali kwenye ndoa yako, kibali kwa watoto wako, kibali kwenye mipango ya ujenzi, kibali pia katika shughuli zako binafsi, shughuli za kisiasa zinahitaji kibali. Ninajua katika taifa letu la Tanzania mwaka huu tuna uchaguzi mkuu. Kuna wale ambao wanagombea nafasi za udiwani, kuna wale ambao wanaenda kugombea nafasi labda nafasi ya ubunge, wanahitaji wapate kibali, kibali cha Mungu. Wanaotamani kugombea nafasi ya urais, ni kibali cha Mungu kinahitajika. Kwa hiyo kila mmoja wetu anahitaji kibali cha Mungu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana. Ninakuombea Mungu akusaidia ili uweze kupata kibali chake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba umbariki msikilizaji, mtazamaji, ili apate kibali chako kwa mwaka wa 2025. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, amina.